Bismillahi rahmani rahim. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea na darasa zetu hizi za kuainisha na kuelezea hukumu ambazo inatakikanwa afanyiwe maiti. Hukumu ya kwanza ikiwa ni al-ihtidhar. Al-ihtidhari tukasema ni kile kipindi, ni kama kumuandaa maiti katika kile kipindi ambacho roho yake ndiyo inakuwa inatolewa. Katika kipindi hicho kuna mambo ambayo inabidi afanyiwe yule mwanadamu ambaye ile roho kipindi kile inatoka kutoka katika ulimwengu huu wetu wa dunia na kuelekea katika ulimwengu wa barzakh. Tukiwa tumeelezea kwa mapana aya mbalimbali, hadithi mbalimbali ambazo zinaelezea kipindi hichi, tumefikia katika sehemu ambayo tunaelezea vigawanyo vya ihtidhar. Je, ihtidhar imegawanyika katika mafungu mangapi? Tukasema kwamba al-ihtidhar imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni al-ihtidharu liyasir, ni ihtidhari ambayo ni nyepesi, na sehemu ya pili ni al-ihtidharu al-asir, ni al-ihtidhari ambayo ni nzito. Ihtidhari nyepesi ni ipi? Ihtidhari nyepesi ni ile ambayo kwanza, tabaan, wepesi wa ihtidhar na uzito wa ihtidhar unategemea na vitendo vyako ulivyokuwa ukivifanya katika huu ulimwengu. Vitendo vyako ulivyokuwa ukivifanya, kama ni vitendo vizuri, ihtidhari siku ya kutoka roho kwako wewe itakuwa ni siku nyepesi sana. Na kama vitendo vyako ulivyokuwa ukivifanya katika huu ulimwengu ni vitendo vizito, basi siku ile kwako wewe itakuwa ni siku nzito sana na wala hutoweza kuihimili siku ile. Na ndiyo maana al-ihtidharu la yasir, ihtidhari ambayo ni nyepesi ni ile ihtidhari ambayo inapatikanwa kwa watu wema, wale watu wema waumini, siku ambayo roho yao hutolewa, siku ile kwa wao inakuwa ni siku nyepesi, siku ile kwa wao inakuwa ni siku nzuri, siku ile kwa wao ni siku ambayo nafsi zao zitakuja kusema ni kwa nini Mwenyezi Mungu ulikuwa unanichelewesha mimi na mambo mazuri kama hayo. Na ndiyo maana unaporejea katika Qur'an, unaporejea katika Suratul Fajr kuanzia aya ya 27 mpaka ya 28, Mwenyezi Mungu anaielezea nafsi ya huyu mtu mwema akisema kwamba ya ayatuha nafsul mutmainna, la ilaha illa Allah, ewe nafsi yenye kutulizana. An-nafsul mutmainna ni ipi? Nafsi yenye kutulizana ni ipi? Ni ile nafsi ambayo ni ya mtu mu'min, mtu ambaye alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu, akimkumbuka Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, la ilaha illa Allah. Hii ndiyo nafsi ambayo ni mutmainna. Mwenyezi Mungu anaielezeaje? Anaiambia hii nafsi, irji'i ila rabbik, rejea kwa Bwana wako, radhiyatan, hali ya kuwa ni mwenye kuridhia, mardhia, na wewe pia ni mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hii ni nafsi ya mtu mwema. Siku ambayo roho yake inatoka, siku ile anakutana na maneno mazuri kama haya: nenda kwa Bwana wako, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Anaiona pepo yake, anaona masiri yake, kiasi cha kwamba hata hashughulishwi na yale machungu ya kutolewa roho yake. Vile vile unaporejea katika Suratu Fussilat aya ya 20 mpaka ya 21, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale ambao wamesema Bwana wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na misimamo thabiti katika dini. Tatanazzalu alaihimul malaika, siku wanapofariki, siku roho zao zinapotolewa, malaika wanashuka kwa watu hawa. Malaika wanakuwa na ujumbe gani kuwaambia watu hawa? Alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu, msihuzunike. Wa abshiru biljanna, bali nyinyi furahini kuipata pepo ambayo allati kuntum tuadun, ambayo mlikuwa mkiahidiwa.
Hii ni ihtidharun yasir. Siku pale roho inatoka, muumini malaika wanamshukia. Malaika Mwenyezi Mungu anawatuma, anawaambia nendeni kwa mja wangu fulani, muambie asiwe na hofu, alla takhafu wala tahzanu, la ilaha illa Allah. Msiwe na hofu, msiingiwe na shaka, msiingiwe na huzni, bali kikubwa zaidi katika hicho, pale pale katika lahadha ya kutoka roho, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kwamba wewe tunakupeleka huku, wa abshiru bil janna, furahi kupata pepo, allati kuntum tuadun, ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Hii ni lahadha ambayo mtu muumini roho yake inapokuwa inatoka, maneno mazuri kama haya anakupana nayo, maneno mazuri ya faraja anakutana nayo, kiasi cha kwamba haisi na wala hapati machungu ya kutokwa na roho. Je, ihtidhar asir nzito ni hipi na inapatikana kwa watu gani? Insha Allah katika kipindi kinachofuata tutakuja tutalielezea hilo kwa kina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.